Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5. Naam, taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Watu wa Mungu, karibuni sana watu wa Mungu. Leo tunasonga mbele kwa kwenda kusoma kitabu hiki ikiwa ni hitimisho la kitabu hiki cha Wathesalonike sura ya 5 ambao ni waraka wa kwanza. Wapendwa, unaweza pia ukaendelea kusoma na sisi vitabu hivi kwa kufuatilia chaneli yetu ya YouTube pamoja na Facebook zinazojulikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Utapata nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kusoma na sisi neno la uzima. Watu wa Mungu, basi tufungue kwa sala ili tuanze rasmi usomaji siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakuinua Mungu katika matendo yako makuu ambayo umeendelea kutujalia maishani mwetu. Tunaomba e Bwana ututakase kwa huruma yako na neema yako, ili tuweze kuwa safi sawasawa na utukufu wako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie, ili Bwana tuweze kulisoma neno hili na tuweze kulielewa. Mafuta yako yasitupungukie, bali yaendelee kujaa kwa wingi ndani yetu, ili tusichoke kusoma neno lako, tuendelee kuwa na uzima katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuweze kusonga mbele.
Mlango wa 5. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafula, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana, na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na imani ninyi kwa ninyi. Ndugu, twawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Ndugu, tuombeeni. Wasalimuni ndugu wote kwa busu takatifu. Na waapisha kwa Bwana ndugu wote wasomewe waraka huu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi.